Kuweka akiba leo itakusaidia hata hapo baadaye utakapotoka chuoni, namna utakavyokuwa unaweka akiba zako, ukipata kazi zako ndogo ndogo au biashara ndogo ndogo, itakusaidia kuweka akiba ambayo itakusaidia mahali wakati ambapo utakuwa hakuna kipato cha aina yoyote.
Lengo kubwa la hifadhi ya jamii ni kinga ambayo inatolewa kwa wananchi au Watanzania au wanajamii dhidi ya majanga mbalimbali. Janga la kwanza ambalo ni kubwa kabisa lilipewa kipaumbele ni janga la uzee. Lakini janga la pili ni janga la ulemavu. Sasa msingi wa kuweka akiba ili kukidhi haya majanga niliyoyasema. Lakini janga lingine ni janga la ukosefu wa kipato. Ukitoka nje ya chuo una certificate yako, lakini unaanza kukutana na wanasema Waswahili, unaanza kukutana na msuguano wa maisha kule, si ndio? Lakini cha kwanza kabisa lazima uwe na kipato cha kupambana na huo msuguano wa maisha. Lakini hiyo haitoshi, unatakiwa uchangie mchango au contribution ambayo itakuwa ni ndogo, kima cha chini ni 20,000.
NSSF ni mkombozi, ni mkombozi wa kila Mtanzania, ni mkombozi wa kila anayejua kwamba mimi ni kijana sasa hivi. Katika maisha haya tunayoishi, tunatakiwa kuishi kwa malengo. Tusiwepo kwamba tupo ili mradi siku ziende. Hapana.
Ndugu zangu, vijana wangu, kwa maisha yalivyo sasa hivi, saving is no longer an option. It's a must, kwamba lazima usave. Tunaelewa?
Mpango huu wa NSSF una faida tatu. Ya kwanza, hicho unachokitunza kinatupatia mtaji. Kwa hiyo ukijisajili kwenye hii program ukawa mwanachama kwa kiasi cha kuanzia 20,000, cha mwisho ni kile utakachoona kinafaa. Unapojiunga na hii supplementary scheme ya NSSF tayari na kuwezesha kuweka akiba. Akiba ile ni ya malengo, wewe unaenda kuitumia kama mtaji.
Lengo kubwa hili jambo limekuwa organized kwa kushirikiana na Chuo cha Uhasibu Arusha pamoja na NSSF. Wakaona kwamba ni wakati mwafaka wa siku ya leo tunaweza tukakaa tukaangalia the future, what will be the future of Tanzania next generation. Yaani vijana wetu wataitazama vipi future yao. Mojawapo ni kuanza kuwa na uelewa kuhusu NSSF inafanya nini na wao wanaweza wakanufaika nini.
Ili tufike Jumanne lazima tupite lini? Jumatatu. Mimi nina imani kwamba nikimaliza shule kuna kitu ninaenda kukianzisha kupitia hii NSSF. Jamani vijana wenzangu, hatupotezi.
Katika siku ya leo nimeweza kutambua kwamba mimi kama kijana wa taifa hili, mimi kama mwanafunzi, mimi kama mwanachuo ninaweza nikawekeza na mfuko na baadaye kupata faida zaidi na zaidi. Kama mimi mwanafunzi napata 500,000 za matumizi baada ya miezi 2, nitashindwa vipi kutoa 20,000 kila mwezi ili kuweza kuchangia kwenye mfuko wa NSSF?
Tumepata kupata elimu, kwa hiyo tunawaahidi sisi kama wanafunzi wa IAA tutaanza kujiwekea akiba kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. NSSF, we build your future.
Mimi kama mwanafunzi wa chuo cha uhasibu nimejiunga. Wewe je?
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums.